Kuwepo watajitokeza wenyewe kugombea urais, mimi pia nitagombea. Kama nataka urais nitajitokeza pale, alafu utapata mmoja, sio shida. Ni kama kawaida vile vile wanavyofanya kwa watu wengine, utapata tu.
Kwa tutarajia pia na jina la Rungwe litakuwemo ndani.
Rungwe lazima, Rungwe naye atakuwemo. Unajua kuna wengi hawataki, hasa vijana wanasema, oh, wewe umekaa sana. Sasa sio eti nimekaa sana, nimezidi. Haijulikani nimekaa sana vipi sasa. Au wewe una umri mkubwa. Umri mkubwa vipi? Mzee Nyerere mtu hapa alikaa miaka 25. Nyinyi mlikuwa hampo. Alikaa 25 years. Na hakuna mtu alibodha, yeye mwenyewe mpaka akasema jamani mimi basi sasa naenda kupumzika. Sawa.
Sasa mwenyekiti, unadhani kwa nini wengi wanabeza kwamba umekaa sana, labda pengine hauna sera za kuweza kukidhi matarajio yao, ndo labda maana wanapiga kelele au unadhani nini?
Sera zangu ni hizi. Sera zetu ni hizi. Kwa mfano sera chakula cha ubwabwa. Sasa ndio sio sera ijulikane hiyo. Mimi kwa sababu mimi nilipata chakula kile, wewe hukukipata. Najua wewe bana vile vile hukukipata. Lakini wote wale walioko serikalini, walioko kwenye ule kwa mfano safu ile ya CCM, wale wakubwa wote, hata rafiki yangu Kikwete anacheka, anasema, wanajua ni kweli anasema bwana, kwa sababu wote tulikula ule ubwabwa shuleni na mahospitalini, tulitibiwa bure, tulikula ubwabwa bure. Ya? Ubwabwa asubuhi tukunywa chai au uji, sawa. Na hivyo vitu ni vitu vya ajabu sana. Ni free of charge, ndio mnaita free of charge, bure. Hakuna kumwambia wewe mzee utatoa hela kwanza ndio mtoto wako ale. Ale atatoa hela vipi na huyu ni mtoto wako wewe? Huyu mtoto ni mali ya babako. Huyu mtoto sio serikali huyu. Sasa anakuwa. Sasa wote kwa nchi nzima. Labda nikieleza hivyo ndio utanielewa. Ilikuwa ni nchi nzima, wote tunapata chakula. Asubuhi tupata cha uji na chai au chai safi, unakula unashiba na mkate. Tunaelewana hivyo? Yoyote nitakamuulize hapa aliyekuwa wakati ana umri kama mimi, anajua ilikuwa ni hivyo. Na wakati huo ndio tulikuwa nchi haijaendelea. Pesa zetu kidogo, na watu walikuwa kama milioni 12 au 10 au 8 milioni 9 10. Lakini tulikuwa tunapata nchi nzima. Na kulikuwa na majiko shuleni. Sawa. Majiko yote nchi nzima na vyombo vyote, masahani yote walinunua. Sawa. Ikifika tuseme ya kula, chakula kinakuweko. Hospitalini pale mtu akilazwa tunapata chakula. Sawa bwana. Yaani wale watu sijui waliofikiria nini. Yaani walifanya hivyo. Huyu mtu kashakuja hapa anaumwa, huyu ni raia wao, raia wetu, analipa kodi huyu. Au wewe hujui kama analipa kodi? Sasa mbona mnaanza kumwambia baba yake akatoe hela, atoe hela za nini? Na hela ziko huko. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, ni guarantee. Nchi nzima, sio mimi nasemea mimi hapa Tanzania, Dar es Salaam tu hapa. Pale Muhimbili pale kila kitu kilikuweko. Watu wote wanajua tulikuwa tukipata hiyo chakula. Wala sio kusema ni kitu cha kwamba tunajifunia, ndio ilivyokuwa. Na tulikuwa tunaishi, mwanafunzi akifika darasa la 5 anatoka shuleni. Anakwenda kusomea hata uhakimu. Sio bwana, anasoma anakuwa hakimu. Sawa. Wanafunzi.
Unadhani kwa nini sasa hivi inakuwa vigumu sana kutekeleza hilo jambo? Ugumu wake uko wapi? Na wewe kama ukipata hiyo ridhaa labda utafanyaje?
Mimi nikipata hiyo ridhaa ya wananchi, asubuhi tu nawapa chakula moja kwa moja, bila kuambia mzee wewe utachangia wewe. Hakuna kuchangia. Pesa ziko hazina, utachukua wape watu wapate chakula. Tunaelewana hivyo? Lazima itakuwa hivyo. Hao wanaoshindwa mimi sijui kwa nini, kwa sababu starehe ni nyingi kwao. Serikali na mambo yake mengi. Mimi sitaki kuingilia huko. Lakini utashindwaje? Kwa nini ushindwe? Utashindwaje? Hebu wewe tueleze kwa nini ushindwe?
Sawa. Nikurudishe nyuma, umesema mmeahirisha kwa sababu ya kukosekana kwa fedha kuandaa mkutano mkuu.
Ndio.
Labda.
Labda Chaumma mnapata wapi pesa za kuendesha chama?
Chaumma wewe pita. Chaumma inapata pesa kutoka kwa wanachama, michango, na tunauza kadi za chama. Basi.
Basi zinatosha kuendesha chama?
Inatosha.
Na wanachama ngapi?
Kwani mmeambiwa ni hela ngapi zitatosha kuendesha chama?
Mna wanachama wangapi?
Inatosha. Wanachama ni wengi. Mimi sasa hivi siwezi kukumbuka, lakini wengi. Wewe chukulia tu pale unapoandikisha tu chama kuanza. Chama unatakiwa watu 250 kila mkoa. Tunaelewana? Kila ndio masharti ya kuanzisha chama. Kila mkoa 250. Na mikoa ni mingapi nchi?
Kiasi.
Kama 30 hivi. Sawa jamani. Tunapata hela na wafadhili wengine wanatusaidia. Tunaomba, tunasikilizwa, wanatoa. Kwani sisi hizo hela nyingi tunataka za nini? Hizi zitatutosha tuweze kufanya kulipa gharama hizo basi. Hatuna magari mengi kwamba watu watatumia, wanataka waende walale. Ni vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo mpaka mmekwama, ina maana hamjapata hizo pesa.
Pesa kidogo zilipungua. Yaani unajua unafanya una predict. Tuko na prediction ya kwamba hela zitakuwa zimetosha kwa mpaka wakati huo zitakuwa zimetosha. Lakini zikawa kutosha. Sawa.
Labda mwenyekiti, huwaga mnahitaji kiasi gani ili kuweza kufanya shughuli kama hiyo?
Kama mfano kama vile unataka ukumbi kama Mlimani City, utataka kama milioni 10 kulipia pale tu. Bado chakula, bado malazi ya watu, bado t-shirt zetu, vitu vingi vya kufanya kitu chetu kiwe kimeonekana. Sawa.
Na posho mnawalipa.
Na posho za wajumbe, posho zao
Kwa hiyo mnatarajia wajumbe wangapi watakuja da kwenye hiyo mkutano?
kama 600, mia ngapi wale? 600. Wako wajumbe, orodha yao iko.
Wastani kama 400, 400, 350 kwa nchi nzima.
Wajumbe. Yaani ni
Sawa. Nafikiri tutaiangalia mwishoni. Tuendelee. Sasa hivi vyama mbalimbali vinapigania mifumo, mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Sijui ninyi Chaumma mko kwenye position gani? Naona Chadema mifumo wanalia, ACT mifumo.
Ni karibu vyama vyote. Vyote wote tunapigania, tunalalamika. Tunahitaji nini? Maboresho au mabadiliko fulani fulani kwa kazi za kanuni nani, lakini sio hiyo, sio kwamba ndio imeweka zuio kwamba nini msishiriki uchaguzi. Hakuna watu wamesema hivyo, wala hakuna mtu yoyote mwenye authority. Unaelewa nikisema authority ni nini? Mtu kama msajili wa vyama vile asema bana, sisi tunaomba hivi kama msifanye uchaguzi.
Mamlaka.
Hakuna. Ila ni mawazo tu ya watu wengine katika vyama vyao, wanaita kama hivyo wakubwa wa chama, wanakaa ndani wanazungumza, si ndio? Alafu kila atakachokubaliana ndio wanatoka nacho kama msimamo wao. Ilikuwa sio kama ni kwa watu wote, umekaa wao kwa watu wao kwa watu wengine, ndio ilivyokuwa. Haikuwa hivyo, ndivyo ilivyokuwa. Haikuwa hivyo, wala hata wenyewe ukiwauliza hivyo wanasema sio hivyo jamani, sio hivyo. Wao ni mawazo yao, sisi ni mawazo yetu, na mimi na wenzangu na chama kingine kina mawazo yake juu ya aspect, kwa sababu hii ni swala la kujadiliana. Kwanza hakuna hata mmoja, sijui kwa wengine, kwangu mimi hawajaja hao watu wenye mawazo hayo, sawa, kwamba bwana hivi kuna jambo hili, kuna matatizo haya na sasa tufanyeje? Yaani kama consultation, kama ushauri tu, sio? Hakuna. Labda mtu aseme hapo kama sisi tulikufuata tukakushauri hivi na hivi, hakuna. Ila tu watu na nyinyi wananchi, wala wao hawajasema hivyo.
Ila nyinyi wananchi ndio mnachukulia wewe sasa njoo. Sasa wao wenyewe hawa si wameandikishwa kwa namba yao nyingine, mimi na namba yangu nyingine. Sasa mbona hiyo unataka kutupress vipi? Hawa mbona hawa wao wenyewe walipokuwa wakipata wabunge si walikuwa wanafurahi? Sasa mbona wanafurahi, walikuwa wanasema jamani njoo huku na nyinyi mle.